WeSetStandards.
Nataka tubaki turudi kwenye game ambayo unafanya kwa sababu unafanya mziki, unafanya na movies. Sasa hivi series imekuwa ni moja ama tamthilia kwa Kiswahili imekuwa ni kitu ambacho zinafanya vizuri sana na upo kwenye baadhi ya series. Ni nataka tuzungumzie sakata la movies za kawaida kwa sababu tumeona series zimekuwa zinaenda sana kuliko single movies. Ipo vipi kwa Bongo?
Bwana, ni system ya soko tu imebadilika. Zamani tulikuwa tuna produce sana movie series, zilikuwa hazipo. Zilianzaga series kitambo, zikaja movie. So mapinduzi yamehamia tena kwenye series kwa sababu upande huo ndo unalipa zaidi kwa sasa. So tunaendana na soko the way linavyotaka, but as long as linalipa we keep pushing. But mimi wish yangu kama msanii, kama mwigizaji mkubwa, natamani sana kuona filamu zinarudi tena sokoni kama mwanzo. Yeah.
Kwa hiyo ukipata zari la kufanya films kama single movie unaweza ukafanya hivi sasa,
Of course nafanya as long as it pays me, bro. Yeah, hamna kitu kinachokataliwa mbele ya pesa, especially mtonyo ambao umetimia.
au sio?
Yeah.
Game ya muziki hivi sasa imekuwa inafanya poa sana na upo kimya kwa muda mrefu mpaka watu wanasikia Hemedy kuna nini?
Yeah.
Mbona afanye ngoma? Nini shida?
Well, nadhani system tu, maamuzi. Sijaamua kuingia studio muda mrefu, ila na mawe mengi hapo huko. Kwa hiyo tuombeane Mungu, inshallah pengine kuanzia mwezi wa 7 mambo yatakuwa mazuri.
Unaweza ukarudi mzigoni.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia hivi sasa watu ambao wanafuatilia Hemedy PhD kutokana na kitu ambacho issue ambazo wanazifanya hivi sasa, kwa sababu unafanya movie, unafanya na muziki, mtu kwa sababu anakuwa anakumisi sana na anatamani akuone, kwa sababu especially watu wa muziki, kwa sababu kwenye movie watu wanapata kupitia series.
Yeah. Yeah.
Mashabiki zako ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukisubiri sana kutoka
Well, ninachoweza kusema ni kwamba patience, sometimes watu wanapotea muda mrefu. Umeona Rihanna mara mwisho ametoa ngoma mpaka leo ni takriban miaka 7 inaenda 8. Justin Timberlake alisha kufanya kitu kama hicho. Kwa sometimes unawapa nafasi mashabiki wa miss, then ukirudi unarudi na makopo mengi. Kwa hiyo waendelee kuwa wavumilivu wa support kile ninachokifanya, kwa sababu ngoma zangu ninazofanya zinaishi muda mrefu na bado wana bang nazo mpaka sasa hivi. So kikubwa tuombeane Mungu uzima, ila mawe yanakuja. Yeah.
hivi? Game ya Bongo Flava inahitaji drama sana.
Sijui kwa watu wengine, kwangu mimi no, kwangu mimi it's all about music, bro. I love music, I love doing music. Nafanya muziki kama passion, sifanyi muziki kama biashara. Ukiiweka kama biashara kwanza, that's another case. Ila ukifanya kama passion, kitu unachokipenda, unafanya kwa mapenzi, alafu kama ni faida na mengineyo yanakuja next. So I was born with talent, kwa hiyo ilikuwa ni passion. Nilivyozaliwa na kipaji sikujua kwamba kitakuja kunitengenezea pesa baadaye. Pesa ilikuja next. So it is what it is, man.
Hivi unaweza ukakaa na ukaanza kumlilia mpenzi wako kwenye social media, yani ile unalia kinoma,
Naweza?
kukaa yani maybe ukashika simu yako afu ukaingia Instagram ukaanza yani kulilia, yani kuumia kisa mapenzi, kila mtu akawa anajua kwamba Hemedy sasa hivi anaumia, mapenzi yanamtesa kinoma.
Nategemea watu wanatofautiana. Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho, ila ikifika wakati naweza nikafanya, kwa sababu kila mtu ana namna yake ambavyo jambo linamchukua, umeelewa? As for me so far bado, but through music I can express myself. Yeah.
Tunzo za BET zimetoka na tumeona Diamond ametemwa kwenye kinyang'anyiro na watu wengi wamekuwa yani wasanii wa Bongo wametemwa
Usiseme Diamond ametemwa, sema wasanii wa Tanzania, yes, kwa sababu wapo kibao ambao walikuwa wana nafasi, yes.
na wakatemwa. Ya, ila watu wamekuwa kuna kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanamsema vibaya kwamba oh, yani wewe ni wabongo tu, huwezi ukaenda mbali zaidi. Kwa kweli ni kama msanii na ukimwangalia msanii mwenzako watu wanamzungumzia maneno kama hayo, unahisi
Mimi sitaki kuzungumzia msanii yoyote, bro, ila nitaizungumzia kama wasanii wa Bongo. Kukosa chance haimaanishi hatuwezi. Sisi tunafanya vizuri, tunajitahidi, tunaendana na market. Haikuwa bahati yetu this year, itakuwa bahati next time. I don't give a fuck about mtu mwingine anazungumza nini kuhusu mtu mwingine. This is life, bro. Huwezi ukapata kila siku, kuna kukosa na kupata. Siku nyingine unaamka una 100, siku nyingine unaamka hauna 200, siku nyingine unaamka hamna kitu kabisa. Alafu life goes on, unahangaika, unatengeneza chances zingine. So kukosa this time haimaanishi tutakosa next time. Yeah.
kurejea kwa Tanzania Music ni kitu gani ambacho yani kurejea kwa tunzo hivi sasa, na tumeona zimepita ukupata bado kwenye nomination.
Mimi sikuenda kwenye tuzo, ila sikupata pia nomination, na vile vile nimeona hayo mapinduzi ni jambo zuri na linatoa motisha kwa wasanii, so natumai wataendelea kuziboresha ili kuwapa watu kitu wanachokitaka.
Thank you, asante kwa muda.
Pamoja sana, respect man.